Mzelewa yani ntayamingire kalamu nafsoni mali ya haramu na iwa isa tena mzelewa file ndiminda hareto mali awe takumbela halali mikhtara kutumikira kumafatira ama ni haramu.
Zombo hizo za muke ni dahari muwarithi awajihondoko dahala tomuke oyo ndawo chintu ni haki yao la budda kuondoka tamora dhima inayo kuiloya mahari na zombo hizo haziwi zako insha Allah taala.
Nze zina na muke yani na yomubli nana iwana huku aina mubli baadi ninge maganika mujitu yani kwa sirudi ndse toba toba itakubalowa
Tayib ndkhara kama dama msaida walali we wakuwana apo hayiwi sawa wana kwa baba yao na wana kwa mtu mbali khadiri kwa sawa sawa baba yao ndio dalanu khadiri wawe isma chintu ina vilo ina khamri ina vilo ina whisky itakuvilo ina viloa ichiwawe inakuondoka ikhubale mandori na kubadila aklizo inakufinikira aklizo hisi watu nazo akili haziko icho ikufinikilile maana ni khamri kana tama warithi kana wo chumtakabadisha washurisha balani ya mzee wao ukhusawo na kana wo khalifa mzee wao na wo khusawo tena karka ibada anda sirri ilo muntu maana na khusuala to na khunga na ashura masumuni so mbele suala hiyo muntu suala to ni muntu gardara
talabu lakini hawa isani kwa mathalan mahariri wale zote haziko turubia bas.
eso utru iko talabu lakini talabu ya tru vilo kaksawa kuwana we dharura iko wala takhu khasba isa tena ndiwe akhyari nikako kwa itakfata dhambi bila shaka. Israfu ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta inawe katika bahari uko vini uko tawala mai telle wafanya israfu ni haramu. Mbili tu ni mara mbili uhusia mara mbili mjibe namna ile mjibe ni mara moto ni mara moto Mtume husia mara moja mbele la budda kuondoka kuwawe na mkhalifa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah katawfiq ya Mujib subhanahu wa ta'ala leo muntu mfumajima tarikh 14 Muharram 1446 kidir kamene kama alada na barnamiji yetu ya sikinetero ya Sharia na Hayati pamoja na alama yetu Sheikh Abubakar Nur Nurshe khiniletea baadhi ya asila zisualetana ndoa zitu na sishpatene faida au sualetona au takasba inshallah. Sheikh ziko suali zisualetana ndoa zitu chinapenda kwa inshallah takishfanyiza wadhihe na sishtapata kwa chinatara faida wote witu inshallah. Suali ya kanda Sheikh ni sail na sualata na kwa hada ndaharete kamzelewa mali na iwa kwa mali ayo mzelewa yani ntayamingire kalamu nafsoni mali ya haramu na iwa isa tena mzelewa file ndiminda hareto mali ayo takumbela halali mikhtara kutumikira kumafatira ama ni haramu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ama mali ya haramu ichiwawe dahalete ulawanganya hali ni mbili, ima na iwa wao wayo wadhulumilo chiwawe na iwa wantu wao wadhulumilo tetu haki yao chiwawe na iyo haikuelele halali kawe mzele ukuwafile mauti hiyo haifanyi halali cha wantu labudda we kuondoka kuwarudira wenewe na wao kumbadbadisha ndio imwa khairia imwapo ukhadiri kudahalata hanti ya wantu insha Allah taala. Ama ije yawe hisi tena humisi nani menewe humisi ambo maana ni muamala ambo fanyizo kana muamala maana wa khamri wa hashisha nini zote hizo ya mujitu khibiro hisi hiyo tena weni maadhuri kama mujitu hisabu ndiene uje wekakako ailo mutaiko maadamu humisimenewe kuondoka kumrudira yatibu laka wetakhwe latibu maadamu humisimenewe insha Allah taala hisabu lakini da ila mzere kule muntu na ive shilingi haramu yawe nakasbato itakuda haratoa mtu takuda harato oyo takistarehera ay hisabu nasulo kake hisabu nasulo nda omuntu ta'beto kesho ka akhira insha Allah taala shoko ijiyawe na hiyo hakika hiyo maana la budda wekuondoka kuwarudira wenyewe haikuelele halali. Sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah Sheikh, suali ya pili ni mjana na yuko khariji na sualata na kwa hada mfanyize zina na muke yani na yomubli nana iwana huku aina mubli baadi ninge maganika mujitu yani kwa sirudi ndse toba toba itakubalowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mbele mnango wa toba Haufungowi mene Rabbul Alamin barshfere amri kulli mukweta toba ya ayyuhalladhina amanu wajitu hadhukuru karka Qur'ani maana tubu ila Allahi tawbatan nasuha mene nasullah mtanawe kweta toba toba nasuha maana dhambi kwawe kushire kugawe hurudin ranike bilkul tasa na toba inasulowa tasa mauti geri kuondoka khilila mujira de walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut waqta alama sakaratul maut hum ililo numake kwa tubtu al-ana wajitu hakubali toba inasulowa isawena afia zona kule chintu cho raja kan wajitu itindovi isa tena hii dhambi ya zina yawe ingiro mbele ni jarima nkuru, ni jarima nkuru kasani maanawe kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam aktayesu aleta ayu dhambi akbar.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume so aleta Jibril hadire we kuondoka antazni halila tajarika, maana halali wa jiranio. Jiranio sio sharti lazima, maana muhimu kuwa mke maana mubliwe tako ima kuwa mubliwe uko safari we ondoka na mtume kila mkewe hapa amba mubli tamo nyumbani mosokoni we na kuya na kumtumira mkewe labna itako abu ni mke ndiye namzimira mubliwe na khililowe ni karka dhambi mke na mubli ni karka dhambi kabairi zina maana hulawangana ina tuni zina ni moi lakini ka ijramu na kadhambini mbalimbali sio sawa sawa weko manamke maana tana mubli zinaye na manamke maana zote ni haramu wajua haramile lakini kwa maana kufanya zina na manamke maana mke na mubli ndio jarima inkurunto tasa huzido hiyo jarima maana ya zina kwa mathala kuondoka na kufanya zina na mkeo mamaye ama mkeo mwanamke wawe mzala zote maana hizi huzidana ka jarima ka dhambi. Walakin Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire annadamu hiya tauba.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Annadam ichiwawe bakako kalbini yi moshalai kuwawe sere toba kashurutize kakulli chintuche shuruti za toba resere na qalbiyo menena kuona kuwawe nakshalayata nini ntrukilile mijabu i natinzego ani kuwawe hurudile teche kulawile kuwawe hufanye meneche kuona kuwawe na sadiqi mene Rabbul Alamin nango wa toba hukubala sakuwa shirki mahine taku dhambi hikubalowi satena we muntu owawe mdhulmiro muke mubliko makhaniro na mukewe muntu omsomere dua kulli mara mnombere maghfira iji haqi ardhiya yawe terezo maana hiyo ni ardhi ya mtu mmoja ondoshowe terezo kesho kembeza kiyama tasuala toba wala sio khadiri kana vivisha kasente kwa tamadhara huzido ayo takuleto hata kana o mubli na mukewe nakupendana leo shikasa kwa mukeo fanza jabu hii aje mahaba nzima itakuwa yavundishire na kalbi ya maadamu nikana vidori vidori chaula walufa haiziwi haibabaati na mukene yaya mara mtu kalbi ni safi na mukewe sachimtia maradi au naho na kuzidisha maradi satawe mahalio kulli sala ntanozo mtu o wawe mdhulmiro terezo firashie somere dua mojito dhambi na mafisha iji haki yawe ingiro mojito na kulisiriza mojito chukuona kwa ni sadiqi lamna ilo nakhshalayata na mtu ona msomera dua rali gelini mene ndiye siku ya kiyama takondo tafanyo iji haki yawe ingiro menewe takondo ko ndiye takutomolelo rali gelini kama mtu oyo insha Allah taala. Muhimu kwa wewe ni sadiqa ni zalilako so tukakana kwa wewe saitoba kakana siwo insha Allah taala.
Sheikh, suali ya tatu, yani mkewe file na intampa mahari isa tena mahari ayo itamwajiba ikhtumwa baada kwa mkewe file na hukumu ya mataul baiti zile armajo zote za nyumbani muli na suala tu ndio kwa takhadira kwa yani kwanza kabas tena ndimi na kumanfaatilo ama nazisto kwa zote nzamuke ofiro yo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Vile mahari ni chintu thabiti ishipatikana dukhuli kwa mubli na mwanamke wa bunene. Mahari ni wajibu, ni dhima ilo mubli na kuiloa ni deni. Na zombo nazo ni haya zawe fanyizo harusi kalifishizo ruhuyo na oshara kukalifisha fanyilizo mkeo fanyilizo zombo zake kasani shara ndio kukalifisha we kuondoka fanya mijombo au yote ya gari shara kukalifisha chile chimoi chite chimoi ndiwe na kuondoka na kalifishirizo ruhuyo zintu hizo zawe pesho nyumbani za mke isochwa mke file mahari au na kuwilowa ni dahari zombo hizo za mke ni dahari muwarithi awajihondo ko dahala to mke oyo ndawo chintu ni haki yao la budda kuondoka tamora dhima inayo na kuilowa ya mahari na zombo hizo haziwi zako insha Allah taala.
Illa kadahari ahane jawe na kulekera na ifunguyo nasibu chokulekera kafu na insha Allah taala.
Suali yani sail na sualatu shekhi na kuhada kasize katika hadithi kwa yani muntu huno khamri sala haikubaliwi siku 40. Isa tena hukumu hiyo yani hukadira kabilwa muntu na kuvuta sigareti ama na kuvuta hashisha ama na kujujati tarafu ya sala kwa hukubaliwi siku 40 au takiingira ama hiyo ni hasa kama muntu yani huno khamri tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Vile hadithi ya Mtume Hakim fokere, Tabari fokere kwa mtu maana chondoka china khamri muda siku 40 salai haikubalowi na ichiwaye file karka china nache tasa yimo mai ya khamri hadire janna haarfishi na ichiwaye maana file karka siku 40 zo katike hufade mitatan jahiliya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mbele ni chintu jarima cherebela bilkul ya satena wena suala tazilu zingine hingira Mtume sallallahu alaihi wasallam yimo fasirilo hadi kullu muskirin haramun, kullu muskirin khamrun, wa kullu maana khamra, kullu muskirin maana ni khamri, na kulli maana muskirin haramu. Ismu wa chintu mtume shpele alama muskir ni chintu ma khamara al-aqla, almuskir ma al-khamru ama muskir ma khamara al-aqla ni ije hufinikiro aqli. Ichiwawe ismu wa chintu inavilo ina khamri, inavilo ina whisky, itakuvilo inaviloa ichiwawe inakuondoka ikubale mandori na kubadila aqlizo inakufinikira aqlizo hisi tunazo akili haziko ichwe kufinikilile maana ni khamri inavilo hashisha ba inavilo chitu fulani ba inavilo banji ba ismu itakuviloa satena izawe na kuhado izo ichiwazo ba kufinikira aqli kubadila iwa maana kwa nazo ni haramu ni sawa sawa na ichiwawe maana haifinikili mathali kana sigareti wana kuondoka na kuhado sigareti hata kanao maana haingili laalla qadira kuwa haingili karka hufinikiro aqli haingili lakini hingira karka mubadhi nafta pesa nakfisha kamkono nafta pesa nakfisha we na menewe na rebele maana pesa kudhisho wa mubadhirina min ikhwani shayatin karka mubadhirina pesa chako na ya vili na ho ikana na kono khalvun ro malaika khusongi kawa karka sala na ifaramila maana sala hayo makbuli kaksani maadama kanau ina arful vunro ilo la sigareti kaksani hatta muntu ko karibu yo akhadiri maana wishto mara nefu yo maana huka hata karka gari tukuna wantu vuto sigareti maana shikanta karibu ye itakufanya kulewa itakufanya hizo zote za kufanya kalamu nambari haramu zinafanywa kuli mtu na tahadhari insha Allah taala sigareti maana wako baadhi wanazioni waharimilo kana shiqitu Sayyidi Ahmad ibn Idris radhiyallahu anhu kakake hukumu ya sigareti ni haramu na ismu wa muntu tariqa ya Sayyid Ahmadi anakondoka rashizo tqirilo kwa ni sheikhiye i'tirafilo kwa Sayyid Ahmadi ni sheikhiye la budda we kondoka kwa na kula tachitu chaifa zo haramu وهدوه وين الرؤيا من متومه من سيدنا فاطمة من متومه sallallahu alaihi wasallam meno hadina mkewe Aisha ni Sayyidina Fatima ba kukumbuka ruya meno sual Sayyidina Idris na sualata namba ya Rasulullah sigareti ni jinsi gani tume chimesharatia namuna huyu wayo mpendoni Aisha msana Fatima kumbuka lo huyu kavuta miska kode naye sikumfarishane naye bas shangala ruya hiyo khatari ishkawafiqeni na ifta ya uftiro maana kuwa ni haramu hata maanye kaloa ganasi fanyoa mashaikhi vitu vingi maana wabardera mashaikhi wabardera wote wachufta maana kuwa maanye au kaloa manya sigareti na ingineva kwa yote ni haramu insha Allah taala inkasto yumo khilafu sura mtu kuondoka kwa baidi nayo.
Radiyallahu anhu. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, suali ya tano naoni sail na sualato ni mubli na kuhada mbuja mpe dhahabu khatayo kuhai yani baadi hapo file la sio mawarithina hum daharatoe la sio isa tena dhahabu hiyo ya mpe hayatie itakumbela mihalali tara ambayo tasura kurudo yani karka pesa za dahari zinakudaratoa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele hii masala ya heva muntu chimhevera muntu hulazima kaqabdhi ichiwa mara muntu takabadhishize muntu wawe mhevelo chintu shtakabala vistena ikhumalile huhadiri kuondoka kuruda bal shiruda mtume shibishizani kana muntu matrafika ta ma maana jiro kuja trafishiro na kuruda matrafika ye nawe lamna ilo mtume rebele ni haramu shukwa walidi kaniswa ya maana yo khadru kuruda isa uso walidi tomero ni mvuje maana mpero mvuje mpero Satena maana juzi we kuondoka kuruda shar'a maana khufele ni milkio hiyo bujo hata kana file haingiri katika mawarithi wala katika dahari haingiri, hiyo ni milkio mbujo khufelo maana fahama launa ilo insha Allah taala haingiri katika dahari toyo haingiri insha Allah taala.
Chai mtakabadhishiza chai mtakabadhisha
Icho takabadisha hapo hasa iko lazima tena hapo kana tama warithi kana wao chumtakabadisha washurisha balani ya mzee wao ukhusawo na kana wao khalifa mzee wao na wao ukhusawo tena hapo.
hiyo heba. Mashaallah Sheikh, swali mundu kwanza mimi hufunga yani somo za sunna kana Ashura nima baadhi ya wenzaba sualata mina misuli kwa yani kwa ambira sula kwa yani kwa ni somo ama ni ibada ya sirri ma baina mina rabbul alamin. Izta waqtiyahum sualatu musula kwa wanafaqi asinafunga maambiro takpata dhambi wanafaqi ama sinafunga ama ni jisa Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Vile muntu msualata muntu sura suali ya muhimu ya faida ziko suali maana bal huleto madhara wekaondoka sualata satena muntu una kuondoko umukarka ibada anda sirri ilo muntu maana na suala to nafunga lona Ashura masumuni so mbele suali hiyo muntu suala to ni muntu gardara so suali suala to muntu maana siwo so mahali satena wekaondoka kodha wanafaqi na ni haramu wekoda wanafaqi kwa damisa nafunga sababu kidhbu ni haramu muttafaqun alayhi kwa ni chintu cha haramu taku mahala ifasahila wanafaqi illa halat dharura hali ya dharura chizapo maslaha yanakuvundika hapa mathali muntu adubi rashiza mizi rashiza muntu anasula muda muntu ozimire omize khusalete ingire opa askumona apo na urusa kondoko hada ajila kumvadvadisha muntu oyo nayo ajila dharura hiyo na maslaha ndio ufanyo wajo ufanyo maana fanafaqi mubaha iso karka dharura wala so karka haja na menena kuona ni yao kuwawe hupendi kuondoka maana sula ibada ya sirri menena kuona hata chimjiba zalila thawabu za ibada ya sirri na ukamjitu nayo ukamtena baada hapo tusaida fakharawe inawe mtu yawe tamjibu tu inawe mene kake thawabu hazadhishi inma al-a'malu binniyati maadama niyawi muamalu sirri thawabu za sirri mujiru takhofa gardala nda mtu ona kuondoka na kusala towe chintu haimkhusita na faida nacho insha Allah taala.
Mashaallah Sheikh, swali ya saba ni mubli na suala tu na kuhada ni mlasilimukiwa katalakhan tatu nami kake nzaliwa na watano na talaka ni tatu kachimara ndatiro baadhi muke oyo rewila na mubli mbali ipatikeni dukhuli wanene naye baadhi o mubli wa kanra chimambira o mubli wa pili yani shituluba kake kwa ndatira mukewa ndimina so kumrudira na wana kake yani shigati hali nyingi kake omuli wa pili mdarle na harisi mambe barabara takudibu madama shigatu hali nasula mkufanyiza lakini suala tila wanazuoni itakujuza mi yani talabu hii kufanyiliza amoni itakumbela so barabara nasulakiwa tena kana itamjuziliza talabu ya walali wetu lubio kula tulamukewe mnola ama kana haijuzi talabu hii nasulakiwa sail inshallah.
Wallahi, bismillahir rahmanir rahim. Ni masala sura maana ni jaizi takhadira kuondoka we kuondoka kumlata mli wakanda wadamu iko dharura iko haja na wana apo, lakini naweke ikhtiyariyo isiwako ayi sababu yingine isiwe kwa na kwa pesa ambo kwa na kalamna mepe tala balani mbali ambo tala chintu liwajillahi ka ikhtiyariyo ichiwawe baka ikhtiyariyo maana ondosho ndio mlasiro maana we nazo thawabu na itamela halali kasani muntu khwana kuondoka kusaida walaliwe ka kulli lamna hingira masahaba waqta muhajirina wa bushro Madina masahaba wa Madina jamba muhajirina mina wakiwa mukhlatile na khulatilo wa masahaba ndio wachizoba shona mtu ka ikhtiyari ndiye penzo msaida walaliwe takula mubana thawabu nazo insha Allah taala.
Lakini talabu iko ni talabu iko lakini hawa isani kwa mathalan mahali wale zote haziko tulubia basi
Eso kutta eso utru zaka ko talabu lakini talabu yatru vilo kaksawa kuwana we dharura iko wala taku khasba isa tena ndiwe akhyari nikako kuna sulamshika mukeo ndiwe kharifa ayi dhambi tunayo nachoondokana chimlatana ayi dhambi tunayo sababu talaqa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni halali taku chintu cha halali cha mojitu kahatosha kwa talaqa ila ka dharura talaqa ni halali waktomona suwa dhambi insha Allah taala. Satena chawe bali ka ikhtiyari ndiwe penzero baada uje ikhtiruba nawe penzere kumsaida takulomo insha Allah taala.
takpata thawabu ama
Ayi dakhara thawa dama msaida walaliwe wakuwana apo hayi sawa wana kwa baba yao na wana kwa mtu mbali khadiri kwa sawa sawa Wawa yao ndio darani khadru kwa naharisa wanawe icho kalam nailo na thawabu taso iko fata insha Allah.
Sheikh Sail na sualata nakwada mujitu subhanahu wa ta'ala imtileka maradhi ya waswasi zaidi udhu hufanya israfu jisaada ya watu na waswasi wakati ya hingo choroni kadhalika huwa na kuraga zamani ndre na kuamu na zamai karka choro wakati ya sala takriban mara 10 wanafunga sala tu dibu zaidi nayo isa tena suali yake haina suala tu mbili na sula dhambi takpata israfu hiyo haina fanyo yesu kakhastini waswasi hiyo mujitu lelo israfu hiyo haina fanyo ya haina fungu sala kila mara ta mara mbili tatu nne tano ta 10 na komo hiyo mbe takpata dhambi suali yake haina suala tu hiyo numa nakhsulaka kuna ho yani baadhi al-adhkar chwaziko mujitu kumfanyiza sahari kumrondosheza dibu hiyo haina inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele kuwa itakfata dhambi bila shaka. Israfu ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata inawe katika bahari uko uvini uko tawala mai telle wefanya israfu ni haramu, na hii ni sababu ya waswasi min ashaitani, na waswasi ni katika shaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam chukutia waswasi ondoka furisha osheze uso mara moja mara mbili mara tatu, shaitani khamba vungura mlate inawe mara moja na sola mbe udhu mara moja husiha udhu tawadha mara mbili husiha afadhali ni mara tatu. Ichwa mara tatu shaitani nakutira waswasi ambo ndani ambo waswasi ni maradhi ya khililo simrashe mara mbili tu ni mara mbili udhu husiha mara mbili mjibe namna ilo mjibe ni mara moto ni mara moto tumade husiha mara moja mbele wala budda kuondoka kuwawe na mkhalifa shaitani. Na ya pili takusaidowe maana ni adhkari, maana adhkari za Mtume sallallahu alaihi wasallam za shaitani, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin a'udhu bika rabbi yahdhurun, sawe kuondoka tawadha mbele ba tahsin hafidha ruhu na auradi oyo soma maana qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswas alkhannas tasawiq tawadha tasawiq funga sala ajla minge mojitu maghali na kuhafidha na shaitani waswasi we kimaliza nako maana kuondoka kubadisha auradi u maana katika Qur'ani mojitu dhukurilu huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aya hii fanya wirdi wafanya kulli mara yawe takhadiru wakati zote khansa kharbu yawe kan tawadha khataw soma mene takubadbadisha na shindu shukuru na ho takhur bi waswasi kathratu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa muntu kubadisha salli za mtume yote takubaba ata yawe na wacha yawe lazimire insha Allah taala.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah, barnamiji yetu shekhe tunafunga hapa asila za usbu'i alhamdulillah ni hizi ndizo shipeteka majibu ya shafi inshallah. Mujue nashfanya wonte vitu katika awajihu kasutu mikiro na tunataraja kila asubuhi inshallah kwa tunakhinetea maswali mapia wakuli nasi kila asubuhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah.